Pia nitambue uwepo wa viongozi wa kimila na machifu. Tunalitangaza rasmi. Tukio lenyewe ni sikukuu ya mavuno ya Mnyakyusa. Machifu wetu wa wilaya ya Kyela ni washukuru sana, walikaa wakajadili kuhusiana na Mnyakyusa. Waliona Mnyakyusa ni mkulima mzuri sana, ni mkulima anayejituma sana. Wakasema kuna haja ya kuwa na sikukuu ya mavuno Untondoro. Kuna haja ya kuwa na sikukuu ya mavuno. Kwa Kinyakyusa tunaita Untondoro. Hawakuishia hapo, wakawashirikisha wananchi kutoka himaya zote ili wapate uhakika kwamba hili jambo kweli litakubalika. Lakini niwashukuru wakazi wa wilaya ya Kyela, mlilikubalia ili jambo kwamba liwepo kwa kila mwaka, japo kwa siku moja tu, tuweze kukusanyika, tufurahi pamoja, tusherehekee mavuno yetu. Niwashukuru sana wakazi wa wilaya ya Kyela bila kuangalia kabila, dini na itikadi za kichama. Niwashukuru sana kwa ujumla wenu. Ndugu zangu, kabla ya kufungua, niwashukuru sana wageni wangu machifu waalikwa waliokuja kutuunga mkono ufunguzi wa sikukuu hii ya mavuno siku hii ya leo. Sasa kidogo naomba kwa kila chifu aweze kujitambulisha, sababu kidogo mtani wangu Mngoni hapa nilikuwa natetana, anasema bwana mimi huwezi ukanitambulisha bwana wewe. Nikasema hakuna shida, mtani wangu Mngoni Chifu Zuru, hapana, nitakupa maiki tutajitambulisha. Lakini akakazia naye babu yetu wa Nyakyusa. Babu yetu wa Nyakyusa ameshafika, yuko hapa, mtamfahamu, atajitambulisha. Wengine mtauliza kwa nini Mnyakyusa kila tunapokwenda kumstiri kwenye makazi yake ya milele kichwa kinatizama hivi? Kumbe ipo sehemu tulikotoka wakati tunakuja ili eneo, tulikotoka sasa ndiko babu yetu amekuja kutusalimia kwa siku ya leo, atajitambulisha mwenyewe hapa. Ndugu zanguni Wanyakyusa, sasa nafungua rasmi sikukuu yetu ya mavuno ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka kwa mwezi ambao mtatangaziwa.
Amanja na Kalulu, Amanja na Kalulu.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sikukuu nimeifungua rasmi.